Ananiambia anakuwa kwa bank.
Mm.
Wazungu wakieka wakitoa.
Oh, thank you.
Hey,
Nimekumisa aje lakini.
Nakumiss pia.
hey.
Uko fiti?
Oh, niko poa sana. Of course, of course. I'm the one and only.
Amekusave na emoji strong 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 emojis.
Si umeziona?
I really appreciate.
Mm?
Yeah, thank you so much.
Mm.
Hiyo tu tutaongea. Mi madem siku hizi zi zi zi.
Eh.
Wanakuanga ah ah.
Ujai mcheat.
Kipata ani cheat, nitamgift.
Mm. Guy, ndio hizi.
Bonvi mjukuu wangu, ndo hizi hapa,
Guy, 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 guy.
Asante sana mzee.
unaweza kusogelea na kuzichukua.
Na mzee.
Guy,
Hata siamini.
Mm.
na hata hizo vitu amesema, yani kila kitu ni ukweli.
Mm.
Naomba tu anisaidie tu anilinde tu, alinde my sister, the organization, juu sasa hata sasa siamini mtu yeyote.
Uamini mtu yoyote.
Aki siamini mtu yeyote. Mungu tu abariki mzee Koko.
Yule mwanadada ana tatizo, anapata pesa kwa wingi, ila hazimsaidii, hazimsaidii.
Ana tatizo. Naam. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, yeah. Mm.
Bonvi mjukuu wangu, yule mwanaume ambaye ni yanko ya Dorcas aliweza kuenda kwa mganga,
Naam mzee. Naam. We.
akatumwa ile ngozi ya nyoka.
Naam.
Kitendo chenyewe kimekamilishwa na wale tu wauni wawili.
Naam. Naam. Wa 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 wa.
Bonvi mjukuu wangu, yule Martin
Naam mzee. Naam.
na mkeo ndio waliofanya kitendo hichi.
Naam. Guy, mzee ashafika.
Mjukuu wangu Bonvi, mjukuu wangu Bonvi, nimewasili.
Naam mzee. Naam mzee. Asante mzee. Okay, Masi, so wacha tuombe at least mzee Koko. Tunaomba tu mzee Koko ashuke at least tu upate crutches tu juu naona.
Mzee Koko ni nani?
Hmm?
Mzee Koko.
Mzee Koko.
Yeah.
Masi, mwambie mzee Koko ni nani?
Ay, mzee Koko. Yani from the word mzee, ni mzee anafanya mambo yake kivyake. Anasaidia and na hope, naamini, hata siku hope, naamini, yani tu naomba mzee Koko tu anishukie.
Hmm?
Kwanza aki nirudishie tu crutches zangu.
Hmm.
Juu okay sawa naweza nunua zingine but sasa ndio ninunue nitatembea kivipi? Yani ashuke tu afanye.
Lakini huku nje watu ni wanyama, lakini huku nje watu ni wabaya sana.
Ai watu.
Mbona mtu amue kufanyia mtu hivi?
Hata angechukua viatu, hapa ningetembea.
Hmm?
Anachukua crutch like
Hmm.
Unajua watu wako na roho chafu.
Hmm?
Watu wako na roho chafu ni wao wanakanga tu like hawana roho.
Si ndio?
Yeah.
Hey, Masi walai, mimi na feel, me I feel your pain. Mi na feel at least naomba tu mzee atushukie sababu at least akishuka tutakuwa na ile nini, tutakuwa na zile follow up nini, akituambia tufuate hii tufanye hii, atuambie kila kitu.
yeah. Yeah. Mm.
Guy, mzee ashafika.
Mjukuu wangu Bonvi, mjukuu wangu Bonvi, nimewasili.
Na mzee, na mzee, asante mzee.
Nimesikia sauti yako na Masi ikiniita.
Amen.
Bonvi mjukuu wangu, nimewasili.
Na mzee, amen.
Nimekuja upesi kutatua jambo hili.
Na mzee, asanti. Na mzee, na mzee,
Bonvi mjukuu wangu, sijafurahishwa kamwe, sijafurahishwa kamwe kwa sababu wa unyama ulio na binadamu.
naam, naam. We, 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 Masi, unaona mzee ameshakufikia.
Bonvi mjukuu wangu,
Na mzee,
usiku ambao umepita nimekuwa maeneo ya Tanzania, ila nikaisikia sauti ya mwanadada Masi.
na mzee, naam. Wa, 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 Masi, unasikia?
Imebidi nikawacha kazi zangu, shughuli zangu, nikakuja kumhudumia.
Naam, naam. Amen.
Amen.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee,
ndiyo sababu nimekuelekeza mahali ambapo huyu mwanadada ameachwa.
naam. Oh, naam mzee, naam mzee,
Bonvi mjukuu wangu, sikuweza
naam,
kumsaidia pale pale kwa sababu ya maneno kadhaa, mjukuu wangu Bonvi, lakini nilijua utawasili na utamsaidia.
naam mzee, naam mzee, naam, nilifika huko venye uliniambia.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee,
kazi nzuri sana, haukuchelewa, haukuchelewa, kazi nzuri.
asanti, asanti.
Una roho ambayo ni nzuri kwa watu.
Amen mzee.
Bonvi mjukuu wangu, naona mwanadada Masi anateseka sana.
Naam mzee. Ndio Masi. Masi, unasikia mzee anasema?
Bonvi mjukuu wangu,
Sana.
Naam mzee.
kuna mwanadada mwingine anaitwa IV.
Naam. IV.
Ivy ni dadake Mercy.
Unaona amekujua.
Ana roho nzuri sana.
Amen.
Nimeona kile kitendo ambacho amefanya cha kumbeba dadake mpaka sehemu hii.
Naam. Naam. Mbona mpaka amekuona venye umembeba. Unaona Masi?
Bonvi mjukuu wangu, kitendo chenyewe kimekamilishwa na wale tu wauni wawili.
Naam mzee. Naam. Naam. Wa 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 wa.
Bonvi mjukuu wangu, yule Martin
Naam mzee. Naam.
na mkeo ndio waliofanya kitendo hichi.
Naam. Wa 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 wa. Umesikia wenye walio wahusika?
Mimi hata sijashtuka hapo. Nilijua tu atafanya hivyo.
Hmm?
Wakati uliopita
Nilikuwa.
Naam.
waliwatishia sana na nilisikia sauti zao, ila singeweza kuwacha nyuma.
Naam mzee.
Nilikuwa nanyi muda wote, nimekuwa nanyi.
Asante. Asante mzee.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
nitaweza kumrejeshea crutches zake, ataweza kupata ugumu wa kutembea tena,
Nitafurahia
Amen.
nitaweza kumrejeshea.
Amen.
Bonvi mjukuu wangu, kuna jambo linakimbia rohoni mwako, na jambo lenyewe, mbona nisiweze kumrejeshea uwezo wake wa kutembea?
Naam mzee. Naam. Naam mzee. Naam mzee.
Ila nitakwambia maneno mawili.
Naam. Naam mzee.
Ya kwanza,
Naam.
ingekuwa ni shughuli ya binadamu ningerejesha, lakini hii ni shughuli ya Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Hayo ni maumbile ya Mungu.
Naam.
Kilichomfanyikia ni shughuli ya Mungu,
Naam. Ni mipango ya Mungu.
ni mipango ya Mungu, kwa sababu Mungu huwa yeye ndio mwenye nguvu zote.
Naam. Naam mzee. Naam.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
ila nguvu yoyote ya giza naweza nikashughulika nayo.
Naam mzee. Naam. Amen.
Mipangilio yote ya giza naweza kushughulika nayo.
Naam mzee. Amen.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
huyo mwanadada mmoja ana roho nzuri sana, kwa sababu kuna mambo kadhaa, kuna watu kadhaa anakusudia tu kusaidia
Naam. Naam. Naam mzee. Naam.
katika vitu alizoibiwa.
Naam mzee.
Begi yake ilikuwa na stakabadhi za maana sana,
Nasikia anasema?
sana zote.
Eh.
na mojawapo ni passport za watu 5.
Naam.
Ndio hivyo.
Hawa ni watu ambao kwa kuwa Mercy ana roho nzuri alitaka tu kuwasaidia kwa roho safi aliyo nayo.
Naam. Naam mzee. Naam. Naam mzee.
Bonvi mjukuu wangu, ningetamani sana
Naam mzee. Naam.
binadamu wote wawe na roho kama ya Mercy.
Naam. Amen.
Bonvi mjukuu wangu, baadhi ya watu hao wachache wangeenda USA na wengine UK.
Naam mzee. Naam. Naam. Amen.
Bonvi mjukuu wangu,
Oye. Naam mzee.
lakini kazi hiyo ni nzuri sana kwake na nitaweza kuingilia.
Naam mzee. Juu anasema kuna organization yenye anasaidia nayo watu iko pale. So Masi pia kuna watu wengine wanalia pia wasaidie.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam.
kazi ambayo Mercy alipewa na ile organization ni ya kumjaribia sana.
Naam. Naam. Naam mzee.
Wanamjaribu waone kama ana roho ya utu,
Oh.
na kwa kuwa Mercy ni msichana mwenye hekima sana, hakuweza kuanguka mtihani huo.
Naam. Naam mzee. Naam.
Mjukuu wangu Bonvi, ile organization ilimpa kusudi nafasi 5.
Naam mzee. Naam. Naam. Naam mzee.
Iwapo Mercy angepatiana nafasi hizo kwa familia yake, angeweza kupoteza zote, lakini kwa roho yake nzuri
Naam. Amen. Oh. Naam.
alimchukua tu dada yake mmoja na nafasi zingine akawapa watu ambao ni marafiki na watu ambao sio wafahamu.
Naam mzee. Naam.
Mjukuu wangu Bonvi, si roho nzuri hiyo?
Naam mzee. Ni roho mzuri.
Hiyo ni roho nzuri.
Ubarikiwe Masi. Nasikia mzee amefurahia. Ulikuwa na shida ukiniambia mzee mzee. Unasikia mzee ndio huyu?
Nimefurahia, nimemfurahisha.
Mm?
Yeah, I'm so happy.
Unasikia venye anakwambia?
Yeah.
Bado kuna wale watu wengine wanataka kuenda, waambie tu tuko hapa na utawasaidia, si ndio?
Yeah. Yeah, nitajaribu.
Eh?
Nitajaribu in all means possible.
Mm.
Yeah.
Unasaidia, unasikia mzee amesema usaidie.
Yeah.
Mzee.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
Kuna mwanadada mwingine rafiki yako sana.
Naam.
Yule mwanadada katika maeneo ya Mombasa.
Naam.
Najua unamfahamu sana.
Na namfahamu.
Mwanadada kwa jina Cecile.
Naam.
Yule mwanadada ni mwenye bidii sana.
Mwenye bidii.
Ni mwenye bidii sana.
We?
Aliweza kukusaidia kuleta zawadi fulani ambayo wewe na yeye mnaifahamu.
Naam. Naam. Naam mzee.
Na zawadi ile nilipendezwa nayo.
Amen.
Na wakati huu
Naam.
kuna watu kadhaa wanataka usaidizi wake kupitia kwako.
Naam. Naam mzee. Naam mzee.
Na wataweza kupata nafasi hizo.
Amen.
Wakati mchache sana umepita, amepata nafasi kadhaa, amepata kazi kadhaa, na yote ni kwa ile kazi nzuri alikufanyia.
Naam. Naam mzee. Naam mzee. Amen.
Bonvi mjukuu wangu, kuna mwanadada mwingine katika maeneo ya USA.
Naam mzee. Naam.
Yule mwanadada anaitwa Dorcas.
Naam.
Dorcas ni mchapakazi sana, kazi yake inapendeza,
Naam mzee. Naam.
lakini mle nyumbani ameweza
Naam. Naam.
relatives zake ambaye ni anko yake,
Naam mzee.
wiki iliyopita aliweza kuenda kwa mganga.
Naam. Naam. We.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
yule mwanamume ambaye ni anko ya Dorcas aliweza kuenda kwa mganga,
Naam. We.
akatumwa ile ngozi ya nyoka, sijui kama inaifahamu.
Naam. Ndio naifahamu.
Akatumwa ngozi ya nyoka
Naam.
na mpaka wakati huu hajaipata.
Wa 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 wa.
Mjukuu wangu Bonvi ataweza kufanikisha yale mambo ambayo anataka kuwafanya, kwa sababu yule ni shabiki wako mkubwa sana.
Naam mzee. Amen. Naam.
Bonvi mjukuu wangu, sijui umewapatia nambari, umewapa nambari, uweze kuwapa nambari ili waweze kusaidika.
Naam. Nimewapa. Nimewapa. Naam, nimewapa. Nimewapa.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
wakati huu
Naam.
kwa sababu huyo mwanadada Masi anateseka sana bila crutches zake, nataka kuzirejesha.
Naam. Naam mzee, anateseka. Ni kweli. Wacha mzee akurudishie we.
Nataka kuzirejesha wakati huu,
Na mzee wameziaka wapi? Na mbona walimnyang'anya?
mjukuu wangu Bonvi,
Naam mzee.
kwa sababu walisikia sauti yangu katika maeneo ambayo walikuwa wamempeleka mwanadada, waliweza kukimbia nazo.
Naam. Naam. Na walikuwa nataka kumfanyia nini?
Hii ilikuwa siku ya Masi kupoteza maisha yake.
Naam. Oh.
Bonvi mjukuu wangu, baadhi ya vitu ambazo waliweza kuwa wanataka kutoa kuondoa kwenye Masi hawakuweza kufanikisha, lakini kuna mwanadada mwingine ambaye kwa bahati mbaya aliweza kupoteza maisha yake.
Naam mzee. Naam. Naam. Wow. Naam. Naam mzee. Oh.
Wakati walikuwa wanatoroka, zile crutches waliweza kuzipeleka maeneo fulani, wakaziweka kwenye jeneza pamoja na kidney ambazo ni mbili,
Naam. Naam. Wow. Naam. Kuna kidini mbili.
kidney mbili katika jeneza hilo.
Wewe. Naam mzee.
Bonvi mjukuu wangu, lakini kwa wakati huu nataka kurejesha crutches za mwanadada Masi.
Naam mzee. Naam. Wow. Amen.
Amen, amen.
Inasikitisha sana huyu mwanadada akipitia magumu.
Naam mzee. Naam mzee, anapitia.
Sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
nataka kuzirejesha wakati huu.
Unataka kuzirejesha?
Nataka kuzirejesha wakati huu. Bonvi mjukuu wangu, ndo hizi hapa.
Guy. Ndio hizi. Guy, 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 guy.
Asante sana mzee.
Unaweza kusogelea na kuzichukua.
Naam mzee. Eh, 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 eh. Ndio hizi Masi.
Naamini mzee amezitakasa, wasikuwa ameniwekea mavitu haki.
Naam, amezitakaza.
Hai, yake asante sana mzee, nashukuru
Hmm?
Bonvi mjukuu wangu,
sana.
Naam mzee.
chochote kitokacho kwa mikono yangu kimetakazwa.
Naam. Amen.
Kimetakazwa.
Amen.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam.
kuna mwanadada kwa jina la Lorin.
Naam.
Yule mwanadada ako katika maeneo ya Saudi Arabia.
Naam.
Anateseka sana.
Naam mzee.
Amemwacha mtoto nyumbani.
Naam.
Na yule mtoto anateseka sana.
Naam.
Anateswa sana.
Naam mzee.
Kila wakati Anawatumia watu wa nyumbani pesa waweze kumweka shule nzuri mtoto yule, lakini hawajaweza kufanya hilo, hawajaweza kufanya hilo.
Naam. Naam mzee. Wa wa wa, naam. Wow, ha. Naam.
Boni mjukuu wangu, nitamsaidia, nitaweza kumsaidia, ila na kuomba wapatie nambari wakutafute ili waweze kusaidika.
Naam. Amen. Amen. Naam. Naam. Amen.
Boni mjukuu wangu, nitawasaidia kupitia kwako.
Naam mzee. Amen.
Amen.
We mzee, wallahi nashukuru sana.
Kwanza nimefurahia.
Masi, umeshukuru?
Ah, nimefurahia sana, nimefurahia sana
Mm? Umefurahia sana? Mm?
sana.
Umefurahia venye mzee ameleta hizo vitu?
Ayo, Mungu ambariki mzee Koko ni savior, ni savior ake kai.
Mm? Mm?
Hata siamini.
Mm.
Na hata hizo vitu amesema, yani kila kitu ni ukweli.
Mm.
Naomba tu anisaidie tu anilinde tu, alinde my sister, the organization juu sasa hata sasa siamini mtu yeyote.
Uamini mtu yoyote.
Aki siamini mtu yeyote. Mungu tu abariki mzee Koko.
Mm.
Nimeshukuru sana.
Boni mjukuu wangu, kuna jambo linanisumbua sana, na jambo hili ni kuhusu baadhi ya mashabiki wako.
Naam mzee. Naam. Naam. Naam mzee.
Wale mafansi wako hawana imani sana, wengi wao hawana imani.
Naam. Naam mzee.
Wakati ambapo wanahitaji usaidizi wangu, lazima mtu awe na imani, awe na imani.
Naam. Naam. Awe na imani. Naam mzee.
Imani ni kitu cha kwanza, imani ni kitu cha kwanza.
Naam. Amen.
Mbona mimi mjukuu wangu, kuna wengine kila muda wa kutafuta sana,
Naam mzee. Naam.
wakisema huwasikizi,
Naam mzee.
na hayo yote ni kwa sababu hawana imani na uvumilivu.
Naam. Naam mzee.
Waweze kuvumilia, waweze kuvumilia na waweze kukuwa na imani, ndipo waweze kusaidika.
Waweza kuvumilia. Amen. Amen. Mzee, wafanye wakuwe na imani.
Nitaweza kuwasaidia kupata imani.
Wachaza imani.
Mbona mimi mjukuu wangu, na wakutafute tuwasaidie.
Naam mzee. Amen.
Mambo kama haya hayafai kutokea tena.
Naam.
Mbona mimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
wakutafute tuwasaidie.
Amen.
Amen.
Wa wa wa. Mzee waombe. Watakaze tu kabisa kila mtu at least venye Masi anataka umsaidie kwa mambo mengi.
Mm. Yeah.
Ujue ni nini inamsumbua, na kuna hao watu wenye anapeleka huko, kuna watu wengine wanalia, watu wengine wanasema passport zao hakuna, green card, mtu amekaa US ameteseka mzee.
Mm. Mm.
Watu wanataka usaidizi, si ndio Masi?
Sana. Watu wanadhani, unajua vitu zingine huwa zinapenia mtu anadhani ni kawaida, zingine si kawaida.
Mm, mm.
Yeah, like,
Mjukuu wangu Bonvi,
Naam mzee.
unajua yule ambaye anatafuta usaidizi atasaidika,
Naam. Naam.
yeah, amen.
Naam mzee.
ila mtu asije akatulia mahali popote akadhani msaada utashuka tu.
Naam. Naam mzee, ni kweli.
Waweze kukutafuta, waweze kukutafuta wasaidike.
Naam mzee. Naam mzee.
Bonvi mjukuu wangu, kuna mwanadada katika maeneo ya UK karibu sana na mahali Masi anapofanya kazi.
Naam. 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 We, Masi unasikia? Mm.
Bonvi mjukuu wangu, yule mwanadada ana tatizo, anapata pesa kwa wingi ila hazimsaidii, hazimsaidii.
Naam. Ana tatizo. Naam. Oh, ya, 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 ya. Oh, ya, ya. Mm.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
watu wengi wamekuwa wakitayarisha tu mwaka huu unapokuwa unaisha, wiki kadhaa mwaka huu uishe, wanapanga kurudi nyumbani, wanapanga kuenda kuwasalimia watu wao, ila tu mipango yao inakatikia njiani kwa sababu kuna vitu ambavyo wamefungiwa kutoka mle nyumbani.
Naam. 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 Naam mzee. Naam mzee. Naam. Naam. Nakatikia njiani. Oh.
Mbona mimi mjukuu wangu, kabla hawajarejea wakutafute wasaidike, waweze kupata upako wa mafuta ili waendapo pale nyumbani wasiweze kufanywa kudhulumiwa na mtu yeyote na nguvu zozote.
Naam mzee. Naam. Amen. Amen. Naam. Amen. Amen.
Mbona mimi mjukuu wangu,
Naam mzee.
waweze kukutafuta tuwasaidie.
Naam.
Mbona mimi mjukuu wangu, kuna yule mwanaume ambaye anajiita Martin.
Naam mzee. Naam.
Yule jamaa hana jambo nzuri, hana mpango mzuri kwa mwanadada Masi, na tutaweza kumshughulikia, na tutaweza kumshughulikia kwa wakati huu.
Naam. Naam mzee. Naam. Amen. Amen. Naam.
Kwa sababu alikuwa amemfunga mwanadada Mercy macho, tutaweza kumfanya rudi humu.
Naam. Naam. Naam.
Akisha mkishampigia simu akirejea,
Naam.
tutampiga kichapo.
Amen.
Tutampiga kichapo.
Amen.
Kwa sababu ana kiburi sana.
Amen.
Ana mipangilio mbaya.
Naam.
Amefanya mabaya kwa watu.
Naam.
Na ataweza kupokea kichapo.
Atapokea kichapo.
Nina hasira sana na yeye.
Una hasira?
Nina hasira sana na yeye.
Umesikia mzee ako na hasira na yeye.
Niondokapo mahali hapa, uweze kumpigia simu na ataweza kukuja.
Naam. Naam. Naam.
Nitatumia nguvu zangu na ataweza kufika mahali hapa.
Amen.
Bwana mimi mjukuu wangu, nitaweza kumwadhibu.
Naam mzee. Amen.
Atapata adhabu yake.
Naam mzee. Mzee umpige kichapo. Mimi nataka, si ndio Masi?
Achapwe.
Kabisa.
Apanishiwe.
Eh?
Mtu hadi anauza sijui ni nini anafanya hizo ma illegal biashara zake. Huyo hata ni mtu anafai, sijui hata ni punishment gani
Apigwe radi.
Hmm?
huyo hata azikwe akiwa hai.
Apigwe radhi. Okay. Wacha.
Bwana mimi mjukuu wangu,
Naam.
kwa wakati huu, baada ya wiki kadhaa, Martin atakuwa anatafutwa
Naam. Naam. Naam.
na wale ambao wanaitwa Interpol police,
Amen.
kwa sababu aliweza kuhusika
Naam. Naam.
katika